Ujenzi wa awali ulifanyika kwa bajeti ya mwaka 2006 2007. Kama mnavyoona mheshimiwa, upande wa huku haujafanywa maboresho yoyote, lakini upande ule kule kuna maboresho yamefanyika. Lakini kutokana na mvua za mwaka 2019 2020 kulitokea na uharibifu kutokana na mafuriko yaliyokuwa yamejitokeza. Lakini kupitia bajeti ya mwaka wa fedha 22/23 tumepata fedha milioni 986 na pointi ambazo zinafanya kazi. Kuna maboresho ya banio kwa maana rehabilitation. Kwa sasa tuna extend kwa mita 8, kwa hiyo jumla tutakuwa tuna mita 12. Kama unavyoona mheshimiwa, huu mto ulikuwa umeacha njia yake ukawa unapita kule. Kwa hiyo tuna kazi ya kurudisha huu mto kwenye mkondo wake na kujenga gabions upande ule ambapo maji yalikuwa yanapita na kuacha banio kukimbilia upande wa pili. Kuna ekari 120 ambazo nazo pia zitakwenda kumwagiliwa. Lakini kazi zote tekelezwa mpaka sasa ni eneo la banio tu.
Mimi kuthibitisha kama huyu mkandarasi anasema ana excavator, siwezi kuthibitisha. Huyu mkandarasi anatakiwa kuwa na excavator, awe na bulldozer, awe na rotaboza, awe na roller compactor, awe na tipper tractor 15, awe na concrete mixer. Huyu mkandarasi hapa hana hata kimoja hivi ninavyozungumza.
Nauliza swali. Sasa siku umeingia site ulitakiwa uwe navyo. Unataka mgogoro na mimi? Nataka mkandarasi ambaye atafanya kazi kiangazi na masika. Sawa? Wewe huna huu uwezo. Alafu la pili, Ray, mimi sitaki hizi story tunazoambiana kwamba tunabebana kwa sababu tu sisi ni Watanzania. Mpe mkazi Mtanzania kama ana uwezo, hana uwezo usimpe kazi kwa hoja ya Utanzania. Irrigation imekuwa chaka la watu kwa muda mrefu sana. Huyu bwana vunjeni mkataba ndani ya siku 30, tafuteni mkandarasi mwingine aje take over hii kazi. Tusipotezeane muda. Fanyeni evaluation ya 137 million shilling kazi aliyoifanya, sawa? Ya hiyo milioni 131 iko 37 iko wapi? Uandike barua mwenyewe kwamba huu mradi siuwezi, na we mwenyewe moyoni unajua kwamba huuwezi. Kujenga miradi ya umwagiliaji sio sawasawa na kuchonga barabara, unanielewa? Yaani ile prrrr, barabara limepitika, sio kazi ya umwagiliaji. Mmenielewa ndugu zangu? Na huu mradi nataka ukamilike kama bajeti ilivyotaka ndani ya miezi 12. Kwa hiyo watafutwe watu wenye uwezo wa kuufanya huu mradi.